Naam, karibu katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa ambapo mchezo baina ya Yanga dhidi ya National Ahly ambao utapigwa katika dimba hili hapa nyuma yangu hapo. Ni mchezo ambao ni wa kuvuta pasua na shoka siku ya leo. Ikumbukwe Ahly mara ya mwisho kutinga katika dimba hili ilikuwa mnamo Novemba tarehe 20, alikutana na Simba na kutoka na suluhu ya goli 2-2 katika mchezo uliopigwa katika mashindano ya African Football League. Leo tarehe 2 anarudi hapa kumenyana dhidi ya Young Africa. Unafikiri utakuwa mchezo wa design gani? Mimi kama Emmanuel Fanuel, uwe na mimi mwanzo mpaka mwisho, tukienda kuzungumza na baadhi ya mashabiki wawili watatu wa timu hizi za Yanga, Simba pamoja na Ahly kama wamejitokeza nao, tutazungumza nao, tuwapitishe katika moja na mbili na tatu ili kuweza kuzungumza. Bwana Kibingo, tuzungumze na mashabiki. Bwana, mambo vipi mzee?
Poa poa babu.
Wema.
Wema.
Mbona kinyonge sana?
Ah, fresh.
Mbona kinyonge sana?
Fresh fresh tu.
Mikono umeibana.
Hapana ndugu yangu, tunatafakari mechi ya leo itakuwaje.
Msuli uko wapi?
Hapana, msuli mimi msukuma na misuli wapi na wapi ndugu yangu. Mimi mtoka kutoka kanda ya Ziwa she.
Mbona ukavaa?
Ah, huenda kabila yake na mruhusu.
Oh, basi nimekosewa.
Hapana, hapana, inategemea na mtu wenyewe, watu wa Zanzibari huko, watu wa pwani huko fresh. Sisi kanda ya Ziwa na misuli mbali mbali.
Mara ya mwisho National Ahly alikuja katika dimba hili akimenyana dhidi ya Simba Sports Club Novemba 20 katika African Football League na alitoka goli 2-2 suluhu ile. Je, unahisi utakuwa mchezo wa design gani wewe kama shabiki wa timu ya Yanga?
Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu. Siwezi kusema upande wetu kwamba tunaweza tukashinda moja kwa moja, lakini pia tunahitaji tuingie kwa kuwaheshimu pia Ahly. Umeona? Ahly pia tunatakiwa tuwaheshimu, tusiende ile kwa kukurupuka. Tucheze kwa tahadhari, tushambulie kwa wastani, tutashinda inshallah.
Mimi nikushukuru sana na niendelee kuzungumza na baadhi ya mashabiki wengine wa timu ya Young Africans. KB Mzambwa. Acha mimi niendelee kuzungumza na wengine ambao wapo. KB Pixel anazidi kunipitisha. Bwana, kuna jamaa hapa amepiga msuli bila jezi. Bwana, mambo vipi? Njoo tuzungumze bwana. Bwana, njoo tuzungumze. Mambo vipi mzee?
Fresh vipi?
Wema.
Kwema kabisa.
Bwana, hii style yako peke yako leo.
Asante.
Hii umebuni nini hasa kwenye style hii leo? Yaani hujavaa jezi, umepiga msuli tu wewe.
Kama unavyojua leo ni Baka Days, kwa hiyo vazi kuu ni msuli. Kwa hiyo kila mtu anavaa msuli na kutoka kama unavyoniona.
Mbona unafikiri leo kwamba kuna ushindi hapa dhidi ya Ahly ama ndo?
Ndio maana tumefika, tunajiamini na kikosi chetu.
Unajua mimi na kikosi chako. Wewe mchezaji gani sana unamwamini hapa?
Pacome Zouzoua.
Kwa nini Pacome?
Kwa sababu ndo mchezaji ambaye namwamini zaidi.
Alikuwaga Azizi lakini wengi mlikuwa mnamfagilia. Leo hii Pacome.
Sasa hivi ni Pacome.
Bwana, mimi nikushukuru sana mwana. Kila la heri. Bwana, bado naendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki wengine wa timu ya Young Africa. Bwana, mambo vipi mzee? Kwema.
Mambo vipi?
Kwema vipi? Sogea kwa hapa kidogo.
Fresh fresh.
Bwana, ndo unaingia ndani hapo. Mbona mapema sana?
Mapema sana nenda kucheki mazingira ya hali ya uwanja na washabiki tulivyojaa ndani ya uwanja. Nenda kuangalia mazingira yako.
Msuli lakini.
Fresh.
Ah, kwa nini hujavaa sasa?
Ah, msuni nenda kukutana nao humu ndani, haina shida.
Ah bwana.
Ni kweli.
Au ni uoga tu kusema.
Hapana, hakuna cha uoga leo tunampiga mtu hapo.
Wewe unapiga ngapi leo?
Tunampiga tatu.
Goli tatu Ahly.
Tatu hali anakufa leo hapo kwa Mkapa. Ni kweli.
Una imani na mchezaji gani hasa katika kikosi chako siku ya leo?
Leo na imani na Pacome.
Pacome Zouzoua. Bwana, kwa tuzungumze na mwenye msuli. Bwana, mambo vipi bwana? Karibu njoo tuzungumze kidogo bwana. Bwana, imekuwa ngumu sana kuzungumza naye, lakini tunaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki wengine ambao wamejitokeza siku ya leo. Na kama unavyoona mageti yashafunguliwa mapema sana, mapema sana, na mashabiki wanazidi kuingia katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bwana, mashabiki wa Yanga ni kama wameipania hivi game ya Ahly, kama wana kitu fulani. Bwana, acha niweze kuzungumza na mtu mwingine. Nisogee upande wa pili kwa mbali kabisa, namuona jamaa wangu mmoja akiwa amepiga manati ya design yake. Acha nimfuate tupate mawili matatu kutoka kwake na tusikie nini hasa amekuja nacho. Nimuwahi mimi nimpate, nijue hasa nini. Bwana mzee wa manati, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje mzee?
Wema.
Kama kawaida.
Hii dule vipi tena hii?
Ai bwana, ndo silaha langu hilo mzee.
Eh? Ya kumpiga Shanai?
La watu wa Arabu hilo.
Ah, acha masiara yako.
Ndo nakwambia hivyo. Unajua sasa hivi nipo vizuri na kila sababu ya kutamba, nina Pacome, na Maxi. Kwa nini nisilinge?
Leo umevaa msuli. Tutegemee utauvua huo.
Ah, huwa uvuliki.
Kwa matokeo yote yale.
Huu mzee kwa matokeo yote yale, kwa sababu timu yangu yani na enjoy kwa kuiangalia Yanga. Matokeo yote yatakayotokea.
Umetumia gharama gani kutengeneza hii mashine?
Bwana, bilioni 2 mpaka sasa hivi.
Bilioni?
2.
Ah, okay, sasa wewe asha.
Nakwambia hivyo, Yanga sasa hivi tupo vizuri.
Huu mzigo wa bilioni 2 huu.
Mzigo huu mzee umetoka
KB GSM mwenyewe.
kwa GSM mzee. GSM hela anayo mzee.
Bwana, mimi nikushukuru sana kutakia kila la heri humo ndani.
Bwana fresh.
Bwana KB nizidi kuzungumza baadhi ya mashabiki wengine ambao wamekula misuli ili kuzungumza nao mawili matatu. Bwana, mambo vipi baba?
Safi vipi shehe?
Kwema.
Kwema kabisa.
Toka Chuga, toka wapi?
Hii ngoma imetoka Mbagala hii.
Magara.
Eh.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa mjini hapa hapa.
Mimi mwenyeji mzao hapa hapa.
Kwani?
Hapa hapa.
Salamu nye.
Typical kabisa. Hii vitu vyetu tuko kibala zaidi leo.
Nimekutana na Wasukuma wamesema kwamba hivi sio vitu vyao na watu vaa. Kwa hiyo Yanga walikosea kuchagua hili vazi.
Ili vazi yani kiukweli wameliheshimisha kwa sababu ili vazi ni la kibala zaidi, la kipwani. Na sisi leo kwa kuwa tunamwenzi ndugu yetu Ibrahim Bacca, lazima tuvae kipwani na tuna enjoy kuvaa kipwani, tunatembea kifua mbele na Mwarabu tutamsusua kama msuli tulivyovaa.
Mmekuwa na utamaduni wa kuonesha staili mbalimbali ama kuwahimiza wachezaji wenu kufanya vizuri hasa katika mavazi. Mlianza na Aziz Ki Day, mkaja na funguo na vipensi. Leo hii imekuja na aina ya msuli ya Bacca kutoka kule visiwani. Tutegemee kuiona Pacome?
Mimi kwa mapendekezo yangu naomba next match, yani mechi inayofuata tuweke Kamwe Day, yani tuvae miwani.
Wote mvaa miwani.
Haki ya Mungu, yani itaenjoy sana na itafana sana.
So mpake bridge kichwani nini? Au changamoto kazini?
Tuvae miwani. Iwe Asante sana.
Nikushukuru sana. Bwana, acha nizungumze na dada hapa. Dada, mambo vipi bwana? Njoo tuzungumze bwana, usiogope. Njoo bwana, njoo tuzungumze. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Una furaha sana leo.
Na furaha sana kwa kweli leo.
Yanga hiyo.
Ni siku yetu leo.
Yanga hiyo.
Yeah.
Umeona lova misuli?
Umeona tumewakilisha Bacca Day leo.
Wengine wanataka sasa kuiona Kamwe Day, wote mvae miwani.
Tutavaa.
Wasiwatenge wakina mama.
Tutavaa. Hata ikija Pacome Day tutapaka bridge. Yes.
Paka kweli?
Tutapaka.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Yapo, asante sana.
Mambo vipi?
Poa. Emi. Emi. Hata yenyewe ni jezi, nalikisha rangi tu. Hapana, mimi sio mnyama, mimi ni Yanga kindakindaki. Wewe hatuwezi. Asante.
Naam, KB, tuzidi kuzungumza na baadhi ya mashabiki wengine ambao wapo katika dimba hili la Stadio de Benjamin Mkapa, kupata hisia zao moja na mbili, nini kinaendelea katika dimba hili. Kama unavyotazama, bado mashabiki ni wengi, ni wengi kweli kweli, wakizidi kuingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ulikuwa nami wakati wote na saa yote, Emmanuel Fanuel.